Wake aweze kutuandika kwenye kitabu chake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Kadhi wa Waislamu nchini Burundi Sheikh Hassan Nyamweru kwa maneno yake matukufu insha Allah. Insha Allah. Leo tumeneemeka, jana nadhani jana ni leo. Tumepata kijana ambaye ameingia dini na hivi tumepata mwingine.
Jazakallahu khairan. Shukran.
Takbir!
Allahu akbar.
Vijana wadogo wadogo alhamdulillah wanakubali kuingia dini na wanaona ukweli wa Uislamu na wanaingia jamani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Huyu anaongea Kiswahili, nataka kuongea naye Kirundi lakini naye hakijui vizuri. Mashaallah taala. Kwa hiyo kuingia dini ya Uislamu ni maneno mimi nitasema alafu na wewe utajibu. Sawa? Urumva neza? Sema bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allahu wa shahadu anna Muhammada Rasulullahi.
Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Pia nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadu ni mja wa Allah na ni mtume wake.
Pia nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake.
Pia nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Isa ambayo ndo Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Pia nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Isa ambayo ndo Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Takbir! Ulikuwa unaitwa nani?
Frank
Alikuwa anaitwa Franke. Katika majina ya Waislamu ya kiume unapenda unaitwa nani?
Ibra.
Anapenda anaitwa Ibrahim. Takbir! Masha Allah. Anaitwa Ibrahim, amechagulia mwenyewe, lakini yule ndugu yetu wa Manzo alichaguliwa jina na Sheikh Barayani, Mungu amlipe kila la khair. Nenda pale masheikh kufanyie fikra ya kanzu na kofia. Ule ndugu yetu Abubakar yuko hapa? Hayupo, ameenda kupumzika kidogo. Haya, nenda pale kwenye jopo la mashehe wakufanyie harakati ya nani insha Allah taala. Nenda kwa shekhe pale. Nenda kwa shekhe pale Salim Barahiani. Insha Allah ni katika uzuri wa Uislamu jamani. Takbir! Jamani, raha si raha. Haya ndio mambo ambayo tunatakikana tufanye. Tuache athari duniani zitakazotetea mbele zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona Sheikh Barahiani inshallah anachukua picha na vijana wake ambao wametoka ndani ya moto wa Jahannam wakijielekeza peponi. Wametoka kwenye giza wanajielekeza kwenye nuru ya Uislamu. Mashallah, kuna mtu pale tayari ameshamkubalia kanzu inshallah. Na kanzu ziko hapa pa nyuma. Ni Baba Yunus. Umpe na kofia inshallah. Kanzu na kofia inshallah taala. Mwenyezi Mungu abarikie sana na wazidishie kila la kheri inshallah. Mzee wetu Sheikh Salim Barahiani anafurahishwa sana na jambo kama hili. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ani mambo mazuri Mungu awajalie wao ni vijana wa mahiri kwenye dini, miaka ya mbele wao walinganizi wazuri kama sisi tunavyolingania watu inshallah. Pia Mwenyezi Mungu, mimi ambaye nimewatosha shahada, Mungu anijalie nionao peponi inshallah. Amuitiki amina jamaa, mna bana. Allah anijalie niwe peponi inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tunamuomba Mheshimiwa Abdi John inshallah aweze kusimama, vijana wamlete ili aweze kutufikishia yale ambayo ametuandalia biidhnillahi tabaraka taala.
Kuna kitu iko tayari.